Kwa maelekezo yetu mkurugenzi na vyombo vyote na vya ulinzi na usalama viko hapa. Huu uchunguzi ufanyike. Ni mara ya pili tunamkuta kuhusika kwenye tuhuma za namna hii. Na yawezekana maafisa wako wanacheza naye madili sana kwenye miradi mingi sana. Kwa hiyo sasa maelekezo yangu TAKUKURU mko hapa. Huyu mtu akamatwe na ahojiwe kwa hizi tuhuma za kushiriki kwenye kuhujumu fedha za serikali, kuhujumu kwenye miradi ya maendeleo. Hatuwezi kuwa na wafanyabiashara, hatuwezi kuwa na wazabuni wa namna hii. Kwa nini washiriki kwenye kuhujumu miradi ya serikali? Na huyu mwenyekiti wa kamati huyu si mkuu wa shule? Nimeshaelekeza huyu hatufai kuwa mkuu wa shule. Mkurugenzi huko hapa, afisa elimu huko hapa, huyu hatufai kuwa mkuu wa shule. Hatuwezi kuwa na viongozi wa namna hii. Sawa? Awe tu mwalimu wa kawaida. Atafutwe mtu ambaye ni mwadilifu, mwaminifu, anaweza vizuri kuwaongoza walimu wenzake hao kwenye kusimamia mambo mengine yote, mambo ya kitaaluma, lakini pia pamoja na majukumu mengine ya ziada ambayo serikali inaleta, kwa sababu serikali inaleta fedha nyingi. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi na bado fedha nyingi zinakuja. Tukiwa na watu wa namna hii, fedha hizo bado zitakuwa zinapotea. Yaani rais wetu anahangaika kutafuta fedha, anajenga nyumba za walimu kuwasaidia hawa walimu waishi katika mazingira ambayo ni bora kabisa, lakini wao wenyewe hawajihurumii. Yaani kiongozi wetu wa nchi anawahurumia, anatafuta fedha, ametuletea fedha karibia milioni 228 hapa. Tujenge nyumba 4 za walimu ambao ni walimu 8 watanufaika na familia zao. Lakini sasa sisi wenyewe eti ambao tunajengewa wala hatuoni uchungu wa hii kazi ambayo serikali inafanya. Tunaanza ujanja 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 ujanja, mwisho wa siku haya majengo hatakamilika. Mawazo ya kusema tununue mbao huku za gharama ya chini ni mazuri kabisa, lakini kwa nini sasa mnunue mbao huku alafu hapo hapo mnataka kuhalalisha kwamba hizo mbao zimetoka kule chini ambazo ni za gharama za juu, ambao ni bei yake ni zaidi ya mara mbili?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.